Kuwathibitishia kwamba watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu na kazi nzuri ya Jeshi la Polisi ikishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kama ambavyo imeelezwa na Watanzania, kama ambavyo tumewajulisha kupitia Jeshi la Polisi, watoto hawa nimefika kujiridhisha wako katika hali nzuri, na nimejiridhisha na hili kwa sababu nimetoka kwenye shule yao ambayo wanaendelea na masomo vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na kuwapa pole wazazi, lakini vile vile ni washukuru wananchi kwa ushirikiano ambao mmelipatia Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuweza kufanikisha zoezi hili la kuwaokoa watoto wetu wakiwa salama kuwa la mafanikio. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana wananchi wote ambao mmetupa ushirikiano wa kufanikisha jambo hili. Ndugu wananchi, vile vile nimefika kuwathibitishia Watanzania kwamba chini ya Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Jeshi la Polisi liko imara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo Watanzania, niwaombe muendelee kufanya jambo zuri kama hili ambalo mmetupa ushirikiano la kuweza kuchanganya intelijensia na taaluma ya Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini nimefika pia kuendelea kuwakumbusha Watanzania wenzangu jukumu la ulinzi na usalama wa sisi Watanzania, mali zetu pamoja na usalama wa nchi yetu linaanza na Watanzania sisi mmoja mmoja kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimekuwa na mafanikio, nimeona pia ni wajibu wetu kuendelea kuwashukuru wananchi na kuwakumbusha kwamba tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi, tuendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili jitihada hii kubwa ambayo ni endelevu usiku na mchana ya kuhakikisha nchi yetu tunapambana na matishio ya ndani ya nchi ili kuhakikisha Watanzania na mali zetu tunaendelea kuwa salama. Jambo hili tutaendelea kufanikiwa zaidi iwapo sisi wananchi tutaendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, jambo hili zuri ambalo mmetuwezesha kulikamilisha, watoto wakiwa salama, naomba sana tuendelee kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kazi hii iwe ni endelevu na iendelee kuwa na mafanikio. Ndugu wananchi, kwa upande wa Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, nyinyi ni mashahidi. Jeshi letu la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama liko imara kitaaluma, lakini vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Sasa hivi jeshi letu lina vifaa vya kisasa na vingine havionekani, lakini vipo, na ndio maana linapokuja swala lolote msifanye mchezo na weledi na utayari wa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine katika kuhakikisha mhalifu popote alipo. Na ukisasa huu na uimara wa jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vingine, popote ulipo tuna uwezo wa kufikia tena bila kelele yoyote, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeadvance sana na taaluma ya Jeshi la Polisi imeadvance sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wale ambao wanataka kujaribu wasithubutu. Jeshi la Polisi, utakutana na mkono wa chuma, utapelekwa kwenye vyombo vya sheria na hatutakuwa na mhali na mtu yeyote ambaye ataleta hali ya kusababisha utulivu, amani na mshikamano na usalama wa nchi yetu. Hatutakuwa tayari kuruhusu mtu yeyote aweze kuchezea amani na utulivu uliopo.
Maafisa wote wakaguzi na askari kupitia kazi iliyofanyika ya kudhibiti matukio ya kihalifu. Sisi tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kuwa wapiganaji waadilifu na waaminifu kwa nchi yetu. Swala la uhalifu katika mkoa wa Mwanza halina nafasi kabisa. Tutaendelea kufanya kazi kwa kujituma, kwa kuwajibika, Tukitanguliza ile misingi ya jeshi la polisi ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Hiyo ndio inatufikisha katika mafanikio haya. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunapata msaada na ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi. Vyombo mbalimbali vya usalama vinatuunga mkono. Tunapata msaada mkubwa sana wa kuungwa mkono na taasisi zote ziko katika mkoa wetu, jambo ambalo tunajivunia na ndio maana tunafikia hatua ya kufanya kazi zetu pasipokuwa na wasiwasi wowote na kwa kujiamini.
Lakini nipongeze sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, askari wote, wananchi wote, viongozi wengine wote kwa ushirikiano mkubwa waliotoa kuhakikisha kwamba watoto wanapatikana. Ilikuwa ni ishu nzito, ishu kubwa, ilikuwa inaongelewa sana kwenye vyombo. Nilitegemea baada ya siku mbili tatu hii story ingeendelea sana kwamba askari wamekamata, wamekamata, lakini watu wanasahau, waongelei tena. Lakini askari wamefanya kazi nzuri sana, lazima wapongezwe, lazima iwe kumbukumbu, na mmefanya kazi nzuri sana kamanda, wewe na askari wako.